Hizo tatu, aidha urudishe mali ya watu.
Haya, mimi saizi hiyo 3,800,000 naitolea wapi?
Bwana shemeji, kuwa na heshima.
Kwa sababu unaolewa hapa ni wewe. Kwa ninavyokuuliza unijibu.
Dada eleweki, maana huyu babu tumeishi naye miaka mingi. Tumekaa naye hapa sana tu.
Mimi mwenzio nimetolewa barua.
Mimi nilikwambia haya tunayozungumza hapa ni siri yetu, siyamwage. Wewe ukaenda kuyamwaga kwa mwanangu kule. Acha nichambe.
Hata hivyo kaka, si na mjomba si wameenda kwa mwenyekiti? Sasa shida iko wapi hapo?
Mwenye kujiweza anakuonyesha matusi, unakutana na 500,000 barua tu. Ukitaka kupiga milioni 10 kwenye mahali kama upepo.
Mdomo mwepesi mwa unayamwaga tu, unayamwaga tu. Faida yake nini kwa unayamwaga nini?
Mshenga na yeye ni dalali.
Wewe hunijo.
Allah! Allah! Allah!
Pata habari ya kwamba hutaki kuolewa, fedha ya mahari tayari ushapokea. Kama barua ya posa tushatoa, na mshenga alifika, taratibu zote tushakamilisha. Saya nini kulumbana? Hatudaiwi, hatuna deni. Hatudaiwi, hatuna deni. Saya nini tulumbane? Etutaki kuolewa. Saya nini tulumbane? Etutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa. Neno langu ni sheria utaolewa. Hautake usitake utaolewa. Kitusho. Haya, tumepambana kuwatafutia mlichotaka. Kwenye vikoba tulikopa, mpaka sasa tunadaiwa. Tuna madeni, tuna madeni, simu hazipokelewi, kisa madeni, kisa madeni, mtani ya kukaliki, kisa madeni, kisa madeni, leo umegaili, etutaki kuolewa. Haya, saya nini tulumbane, etutaki kuolewa. Saya nini tulumbane, etutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa. Neno langu ni sheria utaolewa. Hautake usitake utaolewa. Nasemaje? Utaolewa. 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 Mimi nasema utaolewa.
Ah, ndugu yangu. Ah, safi tu mdogo wangu Eliki, niambie. Ah, safi, yani mimi nashukuru sana. Yani sana. Yani nimefika hapa nyumbani. Migomba niliiacha bado midogo, yani nimefika hapa imekuwa. Yani hatari, Mage nikajua nikifika hapa Mage atakuwa kama mimi kaka yake, kumbe naye amekuwa kupitiliza. Ah, kitunguu naye ndo kabisa, saizi ana kitambi. Kuliko mimi mwenye hela nakaa nje huko Kenya, yeye yupo hapa Tanzania hapa nyumbani hapa ana kitambi. Na anavimba, anatembea anavimba, unaweza kusema ana hela, kumbe tu pachili ngapagwa tu pale. Ah, nashukuru ametoka zake, ameenda kwenye mishemishe zake huko. Vipi lakini na wewe ulivyofika huko? Mambo safi? Yani mimi nachokusihi mdogo wangu uko pambana. Yule si kijana anarudi hapa hana hata 100, anaanza kuniomba mimi blaza naomba etibuku. Sasa mtu anaenda kutembea kweli?
Kaka. Maji tayari.
Wala samahani kwanza ndugu yangu.
Maji tayari.
Mimi naongea na kaka Eliki.
Kaka Eliki.
Hata ndio mwagilizii maji.
Nimwagilizie maji na uombea nafanya saa ngapi shoga yangu?
Hivi huo umbe utaacha lini?
Labda nikiolewa kama wewe.
Hebu tulia wote. Usiwe hivyo vile kweli binti kabisa.
Kuna ugeni.
Baba karibu.
Mama, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Hebu niletee kwanza kiti kwanza nikae. Nitathmini vizuri huyu. Sio mwali huyu. Mmoja kumtembelea rafiki yako eh? Ah, jambo la maana sana. Ndivyo inavyotakiwa. Wote lete kiti mwanangu. Asante. Haya mama, karibu. Hongera sana mwanangu. Nimepata habari zako kwamba umetolewa barua, unataka kuolewa mwanangu.
Ndio baba.
Safi sana.
Kama sina umbo na
We bwana mdogo wangu Eliki. Mage hapa anataka kunipanda mgongoni baada ya kukusikia wewe. Msalimie kwanza.
Ayo. Shikamoo. Ah, tupo sawa kaka, nakumisi sana. Eh. Ah, kaka kafika vizuri, kafika salama kabisa, yani tumefurahi. Usijali kaka, kila kitu kitakuwa vizuri kama ulivyotaka wewe. Na mjomba pia tulimshirikisha, mpaka mjomba alikuwa hapa, sema kaondoka. Eh. Haya kakangu, pambana na kazi, sio kama kaka kitunguu. Haya, poa.
Bwana Mage wewe mchangamfu kweli, yani nimemkuta hapa yani hatari. Bwana tutaongea baadaye kwa sababu ameniandalia maji hapa, nataka nikajimwagie kwanza ili niangalie issue zingine. Haya, hamna shida. Haya. Maisha.
Hilo ndio jambo la busara. Hilo ndio jambo la hekima mwanangu. Ukiolewa mwanangu, unapata ile raha duniani. Utakuja kuitwa mama pale baadaye. Sio huyo mwehu. Huyu kigunga njia huyu. Umbea mbea na yeye. Kudanga kudanga na yeye. Huyu. Nimempeleka boarding rafiki yako akasome apate raha duniani. Elimu ni muhimu. Lakini wapi? Sasa kuwa nani siji mwanangu huyu? Hata kuolewa na boda boda eh.
Sawa baba, mimi nafikiri amekuelewa.
Acha kunielewa, ananiaibisha kweli mwanangu.
Hamna baba, wakati wake haujafika bado.
Haujafika wapi basi, hajataka tu. Kutwa kudanga tu. Mwanangu nikupongeze sana. Nafu nikufunde vizuri mwanangu kwamba unapoolewa mjali mumeo. Sawa eh? Mheshimu sana mumeo. Anachokitaka mumeo usimnyime, mpe. La lazima. Utafanikiwa katika ndoa yako. Anachokitaka chochote kile, ametaka ugali na maharage, mpikie. Ameuliza saba za usiku, sina njaa. Watu wanasema jamani nimechoka. Mimi nimechoka. We! Utaivunja ndoa kwa mikono yako mwenyewe. Mpikie chakula ale. Chochote anachokitaka mpe wakati wote na saa yoyote ile. Nataka nani? Si nani ubwabwa sijui nini? Mpe, mpe mumeo, mpe. Umeelewa mwanangu eh?
Ndio baba.
Wote endelee kudanga mpaka basi. Nacheka.
Hamna baba, mimi nafurahi.
Nafurahi ndio hivyo basi. Haya basi naona unaitwa huko ndani kuna simu ina haya mama. Endelee na maongezi yenu sawa. Uache kudanga na wewe. Unafurahi.
Dada, kama unavyoona kile kitu kimekaa nini? Kimekaa sawa. Kitu kikubwa kinachotakiwa saa hizi mshenga akasema kwamba tusikie tu tarehe ambaye atatutajia. Kwa hiyo tarehe ambayo atatutajia sisi ni kwenda tukuchukua nini? Jiko. Lakini kabla ya kufanya vitu lazima sisi tukae attention. Wewe ongea na marafiki zako, mimi naongea na mashoga zangu. Sawa, baada ya hapo hivi mimi nataka niongee na watu wa matarumbeta dada. Dada, mimi nataka nivae kanga moja. Dada, mimi nataka nikatike, mimi nakatika vibaya mno.
Ah, baba wewe. Tena wewe ndio uvae kanga moja? Wewe huyo.
Kumbe mimi mwanaume. Ni sawa bwana. Wewe dada mwanamke ndio unatakiwa uvae kanga moja.
Baba.
Jitahidi.
Kakangu wewe nikwambie tu kwenye masuala ya
Ndugu yangu.
Toka ulipozamia mwanangu ndio jiwe unaonekana leo yani.
Ndugu yangu mimi kweli toka miaka mingi imepita, kama sio chini ya 10.
Ndio. Ndio.
Tuna nimerudi siku mbili tatu hivi. Kuna mambo tu nayafuatilia hapa. Baada ya wiki mbili tatu hivi nahisi naondoka tena.
Na nilivyokuona ndugu yangu inaonekana mambo mazuri.
Hamna ndugu yangu, kawaida tu bwana Sumani.
Ah, ndugu yangu. Tuangalie simu yangu tuko tuvuka kijiwe cha tukuta leo. Si mimi nikuta peke yangu. Yaani ujue mwanangu ngoma ishakuwa alitete.
Nimekukuta peke yako.
Umeona?
Sawa sawa.
Ila ndugu yangu nikikuangalia kuanzia chini hadi juu. Ah, ndugu yangu mashallah. Hongera kaka. Kaka hongera sana. Huko baba ulikokuwepo huko.
Haya bwana.
Ah, usifanye masiala ndugu yangu. Kwa sababu umeona hapa alivyokuwa nayo sasa hivi.
Sawa.
Jua kali, kijiwe kama unavyokiona kigumu. Baba.
Na vipi pale kwa mzee Abdalla pale zile tofali aendelee kufyatusha pale?
Kwa Mzee Abdalla, tofali kama kawaida. Lakini sasa hivi biashara imekuwa ngumu sana. Yaani kijiwe kimekuwa kigumu, kimekataa kabisa yani.
Yaani unajua ndugu yangu bwana Sumani, inatakiwa tupambane sana. Sio kutegemea kazi moja. Unaelewa? Wewe saizi umetulia hapa kijiweni. Unategemea hapa saizi hapa aje mtu akuite, bwana Sumani twende kule tukabebe kuni. Hiyo hamna saizi. Wewe ukiona hamna, fata mtu mwingine yoyote bwana, pita pita chocho tu chocho. Unakutana na mtu anamtafuta mtu mchimba choo, unaingia unaibukia wewe humo. Unachimba unapata hela yako.
Kanga moja, wewe niachie. Rafiki yangu nishamwandaa vizuri, anajua kabisa.
Wewe.
Mashoga zangu wote lazima niwataarifu.
Haya.
Yaani siku ya kakangu niachie mimi. Kakangu kuhusu tu maswala sijui ndo kulitikisa hiyo miuno. Ah. Hatulazi kaka yangu.
Nakujua.
Mimi silazi.
Nakujua.
Kwenye maswala ya watu ndo usiwe na hofu.
Ndio.
Ninajiandaa na ninajua wapi naenda kuwatafutia. Hawa mashoga zangu najua wapi nitawatafutia.
Sawa. Kila kitu ni dua.
Kabisa hamna kingine.
Basi mimi nashukuru muda huu sasa kupoteza, na mimi nataka niangalie mambo mengine na wewe angalie mambo mengine, kama vile blaza naye mswala sasa anaangalia na mambo yake tena mengine hapa na pale.
Mimi hamna tatizo kakaangu.
Tunasubiri tu tarehe tu tukachukue jiko letu.
Sawa ndugu yangu.
Maisha yanaenda.
Mjini kama hakuna mtu wa kukushika mkono, kazi huwezi kufanya nini? Huwezi kupata. Sasa hivi kuna vijana tu wageni wageni wale wazoefu wale wote hakuna. Sasa kwa sababu ndugu yangu leo umekuja leo, basi mimi na imani utakuwa na jambo la heri sana kunielekeza mimi. Maana nimechoka sana kukaa kijiweni.
Bwana mimi ndugu yangu mimi nimekuja tu hapa kama hivyo kwambia.
Ndio.
Nimekuja tu hapa mara moja kwa issue tu naifuatilia. Zikipita wiki mbili tatu mimi naondoka.
Sasa ndugu yangu wewe, kutokana na hali halisi kama unavyoiona, yaani hapa toka asubuhi ndugu yangu mimi sijang'ata kitu chochote hata kipande cha muhogo mwanangu mdomoni hakijapita. Yaani nilipokuona mwanangu basi alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenifanyia neema yake. Nimekuona ndugu yangu, najua leo kidogo hata nyumbani kule atapata riziki rafiki yangu.
Oh, sijali rafiki yangu. Wewe mimi, yani wewe mimi rafiki wa muda mrefu. Katika marafiki nao wategemea. Na mimi nikakujua saizi hapa huyu ndugu yangu atakuwa na maisha mazuri, atakuwa ameoa nini, watoto nini. Kumbe mtu mwenyewe nimekukuta upo single.
Swala la kuoa ndugu yangu leo silikataa. Nimeoa na Mwenyezi Mungu amejalia nimepata vijana, lakini kutokana na hali yenyewe kwa unavyoiona ndio hivyo mwanangu, tunaishi tu kwa uwezo wa Allah. Lakini baba leo niko vibaya.
Basi ndugu yangu tunani sana. Wewe nikugia kwanza ya soda. Sisi tunasemaga ya soda.
Au sio? Ah, kweli ndugu. Ah, asante sana ndugu. Ah, nashukuru ndugu.
Ehe. Hii hapa mimi najua ile kwa leo hapa unaweza kashiba.
Kwanza ndugu yangu nisiongee sana.
Sawa.
Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la heri na huko uendako.
Shukrani.
Niambie mshenga, maana umeniita siku nyingi, kila siku niko busy. Niambie leo nimepata nafasi nikasema nisikilize wito wako.
Niseme asante sana kwanza. Niseme alhamdulillah. Kiukweli ni kweli, lakini umependeza.
Asante.
Mashallah.
Na wewe pia umependeza mshenga.
Shukrani. Haya ndio mambo yangu mshenga.
Na mimi naona. Na mimi naona mshenga.
Naam. Sasa bibie, nimekuwepo nikikuita mara kibao na leo ni kama bahati hivi kukutana maeneo haya ama wewe kuitikia wito wangu.
Ndio mshenga.
Ukweli ni kwamba Bibie, mimi nichotaka kueleza kwamba mimi nimekuelewa.
Yaani sijakuelewa mshenga hapo. Umemaanisha nini yani?
Asikia bibie. Sawa, mambo mazuri hayahitaji haraka. Kikubwa ni kwamba bwana, mimi nilihitaji wewe uwe mke wangu wa pili. Maana dini inaruhusu bwana.
Ni mshenga bwana, yani unajua nakuheshimu sana mshenga, na watu wengi hapa wanakuheshimu.
Blaza, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu tumeongea na Mshenga. Unajua Mshenga alikuwa ananijua mimi na blaza. Anko alikuwa mjui. Kwa hiyo tushaongea naye kashaelewa fresh. Kwa kitu kikubwa ambacho kimechobaki sisi kwetu sisi kilichobaki ni yeye kutuambia ni tarehe ngapi tunaenda kuchukua nini jiko letu, kwa sababu kila kitu kishaweka sawa, barua sawa, mali safi. Kwa kilichotakiwa sisi ni kufanyaje? Ni kupeleka nini, ni kujua tu tarehe ngapi tunaenda kuoa. Kwa hangu na nini blaza, ukuwa na nini na amani, kila kitu kiko nini sawa. Nahangaika mdogo wako kwa sababu yako kakangu, mimi nahangaika ninavyohangaika kwa watu huku mimi mpaka mdomo unanuka. Nikifanya hizi saba amekufa. Inzi hao najua oh, natembea na nuna nini mdomo unanuka. Nikifanya inzi watatu nini ngedele wanakufa kwa harufu. Sio vizuri blaza hapo. Hii yote nafanya kwa sababu ndoa ipite salama salimini. Haya.
Sawa sawa. Bwana mdogo wangu nimekusoma na nimekuelewa. Ni kweli sisi kwa sababu barua tulishapeleka, mali ilishaenda, sasa ni sisi kuwasubiri wao. Watupangie tarehe. Maana si unajua mimi sijafika hapa kuchelewa kukaa tu kudua macho hivi. Mimi nifika hapa nioe, nichukue mke wangu, niende naye huko nyumbani na kuishi.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa hiyo usipende kujishusha hadhi mshenga. Mimi kwa hilo siko tayari.
Ha?
Yaani hivi nilivyo na mke wako vile alivyokuwa mkali. Hata ninyanyua juu juu hivi na kunigalauza kama naniliu bwana. Hamna mshenga. Naomba nisamehe kwa hilo.
Bibie. Ha. Wewe. Niangalie kwanza mimi professional mshenga. Nani asionijua hapa? Nani? Wote kila mtu ananijua. Sawa.
Najua hilo mshenga.
Sasa huoni kama ndio bahati yenyewe hii? Sawa. Sasa sikiliza. Unajua kwa shughuli zangu hizi za kupeleka barua mara Mwanza huko, mara nikirudi Tanga, sijakaa vizuri Dodoma. Natakiwa kuwa na mtu ambaye nitakuwepo natembea naye kwa pembeni kama kipochi.
Hapana mshenga. Kwa hilo utanisamehe.
Umeona?
Yaani utanisamehe mshenga, sitoweza kuwa mke wa pili bwana mshenga. Mimi ngoja nikuache. Kwa heri mshenga.
Sasa wewe unalipiga yani teke bakuli la dhahabu katikati ya soko. Watu wanazitafuta nafasi hizi wewe. Ha. Afu unajikuta mwenyewe. Muone huyu. Hata hivyo nilikuwa kujaribu mimi na wanawake wafupi wapi na wapi.
Basi hamna shida blaza, tuombe tu Mungu tusikilizie wanasemaje starehe, basi maisha ingia endelee.
Sasa basi hamna shida, ila kama utakuwa na nafasi mdogo wangu, si unajua mimi hapa nilitoka miaka mingi.
Najua.
Nataka unionyeshe hata mitaa miwili mitatu hivi. Hata nyumba za majirani bwana, blaza hapa ndo chimbo letu lile. Bwana hapa blaza ndo harakati zako ulikuwa unaanza kupiga hapa, labda sehemu nyingine sahau.
Blaza na marafiki zako kibao hapo bwendeni huko chini kutoka masao. Tembea tembea na Mungu akuone.
Usijali mdogo wangu. Kwanza mama John yule bado yupo kule.
Wote wapo. Kwanza blaza si unapajua. Unajua unaweza kuwa unatembea tembea kote uko na unaona watu si fresh unapajua. Usipende kukaa tu kama zindiko. Na kitu kingine ambacho mimi nilikuwa na wazo kama sote Tegeta, nani kuna magari. Blaza atakiwa uwe na gari la kwa kuwa special wewe na mke wako. Alafu na mimi sisi makapuku wakina Kajabanani na sisi tuwe na nini? Na gari letu.
Gari leo.
Sio vizuri hapo, tukiwa na gari letu maisha yanafanyaje? Watu wa matarumbeta hadi tuongee nao. Hiyo siku akitaja tu sisi kwetu sisi we nini?
Sawa.
Safi yani.
Yaani mdogo wangu hilo jambo likuondoe hofu. Yaani wewe ongea nao. Alafu ndio utakuja kuniambia bwana blaza, pale bei fulani, pale bei fulani, pale bei fulani tunalipa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Yaani nataka siku hiyo iwe furaha ya kwenda mbele. Yaani sitaki mtu eti gari limekuja Matarumbeta amekuja mtu anacheza kinyonge. Mimi nataka mjiachie watu wale.
Mimi sijawahi kunywa bia, lakini siku nitakunywa bia, nitacheza, nitavua. Mimi nitavaa kanga moja.
Kanga moja.
Mimi hapa nitavaa kanga moja afu nitakatika Nitakatika vibaya.
Na tumbo hiyo.
Mimi niko vizuri. Brother, mimi nilishinda kukatika. Nilipewa mke mimi kwa sababu kukatika.
Huyu mke mwenyewe yuko wapi?
Yupo Kariakoo pale anauza nyanya stendi.
Kariakoo.
Awe masala masala ndio anauza yeye.
Ah, yaani mabovu mabovu.
Haya.
Ah, bwana wewe.
Udogo. Niambie. Nimechoka hatari shoga yangu. Karibu. Vipi? Safi. Yaani lile lizee limenitibua hapo barabarani sasa hivi. Mpaka yani nashindwa hata sijui nielezee nini. Kutoka kote kwa mwamweu mimi nikajua labda ananitia mambo ya maana, ananitia sijui issue ya hela. Nirudi hapa mwenyewe tusonge ugali wetu na mboga yetu mzuri, tukae hapa tule na maji ya baridi. Shoga yangu. Kumbe ananitia mambo ya kijinga kabisa shoga yangu. Nafika pale eti oh, sijui mimi nimekupenda, sijui nataka nikuoe mke wa pili, sijui mbwiku mbwiku. Yaani nilichofanya, nimemwacha pale barabarani amesimama, nikamwambia hebu nipishe tu nipite niondoke zangu.
Yaani wewe naye shoga yangu kila siku ishi makorokoro. Yaani wewe sawa sawa na madenge, sijui madenge ule. Yaani yeye kila siku yeye kazi yake kufeli.
Kwanza umemjua mtu mwenyewe?
Haya nani?
Si bora hata angekuwa mwanaume wa maana. Sio huyo tunamuita sijui nini huyo anayepeleka peleka barua za manini huko, huyo mtu wa posa sijui nini. Mtu mwenyewe yule shoga yangu.
Yaani hivyo wewe ndugu yangu wewe kusoma hujui, ina maana hata macho uoni. Yaani umekosa madanga wote hapa mtaani, wote kuwadangia. Ndio unaenda kumdangia yule nani barua, sijui mwandika barua yule. Kula yake barua, sijui lala yake barua. Sijui yaani kila kitu chake ni barua. Atakupa nini wewe? Atakupa shilingi ngapi ama kitu gani? Ha! Wewe naye muda mwingine basi ujiongezege. Chukua basi hata madanga ya kueleweka. Mke wake mwenyewe unamuona pale. Kila siku alikuwa minywele fumu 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 fumu, akija vikoba fumu fumu. Mwisho wa picha kaenda kumweka sijui milasta sijui midredi kichwani kibao, ili mradi tu punguza gharama. Haya wewe na hizo rasta atakuweza.
Amenitibua hatari.
Muda mwingine basi hata jiongeze. Unatakiwa utafute madanga ya maana, wanaume wenye hela zao. Ukija hapa shogangu unaniweka 15,000 hapa 20,000 hapa, tunaingia sijui kula manyama ya kuku na ugali, tunasuka ugali tunakula. So kila siku tunakula hapa ugali na vichwa vya kuku sijui miguu ya kuku. Mimi nimechoka mambo hayo.
Shoga yangu basi usiniseme sana. Hayo tufanye yameshapita shoga yangu. Tugange yajayo. Vipi? Umepika nini shoga yangu?
Nipike nini? Sina hata jambo. Wewe upe jikoni kule.
Na njaa hatari. Kwa tunakula nini shoga yangu?
Kama una hela leta.
Si na wewe una hata akiba na wewe mimi si ndo nimeenda kwenye ishi huko kumebuma na wewe.
Kachukua maji ya kunywa unywe.
Ah. Wewe naye tena ushaanza gobo lako. Unataka kila siku hela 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 hela.
Mjini hela bibi we. Mjini hela sio maneno.
Karibu Mama Mtini, nimemleta huyo hapa
Ndiyo, hivyo ndo inavyotakiwa. Karibu sana binti yangu, hii ni sehemu husika, wala hujapotea njia. Yaani hapa ulipofika wewe, hata ukiomba jumba likufikie nyumbani kwenu kama limeshushwa na kunguru katika mdomo wake unaoipata. Wewe sasa hivi umekuwa mtu wa tofauti. Hata ukitoka hapa ukienda kwingine, basi yeyote atakayekuona huko atakuona yeye ni mkubwa, hata kama akiwa na mvi. Nafanya chochote unachojisikia, hakuna yeyote atakaye kuzidi wewe nguvu.
mjukuu wangu. Kuanzia hivi sasa wewe hutotaniwa na mtu aina yoyote.
Utaogopwa na watu wengi sana, utapata heshima kubwa sana. Kisiki cha mpingo sasa wewe. Karibu katika kilinge chetu.
Popote utapokanyaga wewe, hakuna yeyote atakayekupindua na kukuzidi. Watakuogopa hata kama jitu lina miaka 100, atajiona ni mdogo sana kwako wewe. Popote unapokwenda wewe jidai. Yeyote atakayekuletea ujinga tukana, fanya unavyotaka. Ana jeuri ya kukufanya chochote. Hii ndo kila kitu kwako. Sawa mwanangu? Sawa mjukuu wangu?
Sawa. Sawa.
Tumepata habari ya kwamba hutaki kuolewa, fedha ya mahari tayari ushapokea. Kama barua ya posa tushatoa, na mshenga alifika, taratibu zote tushakamilisha. Saya nini kulumbana? Hatudaiwi, hatuna deni. Hatudaiwi, hatuna deni. Saya nini tulumbane? Etutaki kuolewa. Saya nini tulumbane? Etutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa. Neno langu ni sheria.